Yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumesafiri salama, tumefika salama. Tunamshukuru Mungu kwenye hilo. Tunacheza na Singida kesho, mechi ambayo najua itakuwa ni ngumu, yenye ushindani. Singida timu nzuri na wachezaji wazuri na technical bench nzuri, kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani na ufundi, lakini kwa kuelewa hivyo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Singida yamekamilika. Nirejee tu kwamba maandalizi yameshakamilika mpaka tumefika Singida, maana tumeshajiandaa, ndio tafsiri yake. Wachezaji ambao tutaenda kuwakosa ni wale wale, lakini labda niwape tu taarifa tu kwamba wale wachezaji walikuwa wagonjwa, Mwenda Jimson Mwenda tayari ameshaanza mazoezi mepesi kwa sababu ya kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo na Jimson naye baada ya wiki mbili naye ataingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni habari njema kwamba Mwenda ameshaanza mazoezi kidogo kidogo kutokana na ushauri wa daktari, lakini naamini baada ya wiki atakuwa tayari kwenye kikosi. Lakini wengine wote wako vizuri ambao tumekuja nao. Kwa namna moja au nyingine, wewe ukiwa na mwanao unampenda akiguswa hivi utachukia? Itakugusa, itakuuma. Lakini sitaki kulisemea sana hilo kwa sababu ni taratibu ambazo zimefuatwa na wenye mpira wao. Japokuwa naamini kabisa kwamba haya maamuzi yalifanyika muda kidogo. Kwa hiyo kiutaratibu niwaombe tu bodi ya ligi, sipingani nao, lakini wanapotoa maamuzi kama hayo ambao kwa mujibu wa taratibu ni sahihi, basi watufikirie na sisi walimu ambao tunaumiza vichwa vyetu kutengeneza game plan zetu kwa kuamini kwamba wachezaji tunao. Leo nakuja kuambiwa mchezaji wangu baada ya siku mbili acheze, na maamuzi waliamua toka tarehe 4 mchana. Kwa kweli mimi kama mimi imenigusa, na bahati mbaya mimi ndo nilivyo, lazima niseme ukweli, imenigusa mimi kama mwalimu na technical bench yangu, kwa sababu mipango yetu yote umetibua, lakini wao walikuwa wanajua, wameamua toka Ijumaa saa 4, sio saa 4, sio mchana, whatever. Ni haki yao kabisa, lakini ningeomba tu na kuwashauri inapotokea jambo kama hili basi waliseme tu mapema, ili sisi wengine wenye kazi zetu huku tuendelee na mipango yetu mingine kwa kazi nyingine. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tutaendelea. Nimekuja na kikosi kipana ambacho kina uwezo wa kuiwakilisha Simba na tuko tayari kuiwakilisha Simba kesho na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Nafikiri vitu vingine vingi ni vya kiufundi na vya ndani ya timu, lakini yote kwa yote kwamba kama wachezaji nafikiri tunazungumza kuelekea katika game husika. Kwa hiyo maandalizi yetu yameenda vizuri na tumezungumza kwa sisi ambao tunafahamu Singida, lakini pia tunafahamu wachezaji mmoja mmoja Singida. Tumewaelezea wenzetu ambao hawafahamu. Kwa hiyo niseme tu tumejiandaa vizuri katika game yetu ya kesho. Niseme tu tumejiandaa vizuri na Simba ni klabu kubwa na Simba ni klabu ambayo inapambana kuhakikisha kwamba katika kila uwanja inapata matokeo. Kwa hiyo haijalishi tupo ugenini au tuko nyumbani, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata matokeo ya alama tatu. Kama wachezaji tunahamasishana kwamba ligi ni ngumu na ukizingatia kwamba Singida ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa timu ya Singida kiukweli ni wazuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kama timu, lakini niseme tu kwamba ukubwa wa Simba na ukubwa wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba utaenda kuamua matokeo ya kesho. Hakuna pressure yoyote. Kama nilivyosema awali, Simba ni timu kubwa na kikubwa hatumhofii mtu ila tunamheshimu mpinzani. Kwa hiyo tunaheshimu Singida, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaenda kuwaheshimu, lakini sio kwa kuwaogopa na kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri. Kikubwa tushaingia Singida na tupo tayari kwa ajili ya game ya kesho. Wana Singida timu imekuja, nafikiri hawajaiona kwa muda mrefu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waone burudani.